Harambee! UDA! UDA!
Kazi ni kazi.
Harambee!
UDA!
UDA!
Kazi ni kazi.
Asante, members of the Fourth Estate. I am Kiprotich Danson Siele, the former aspirant UDA Township Ward in Bungoma County. And right now, I'm speaking as the interim county organizing secretary. I'm in place of the county secretary who is not with us now, and I hereby declare that the Honorable Mwambu Mabonga, the former member of parliament of Bumula, will be the interim chairperson until the elections are held in the county of Bungoma.
Nimejumuika na wenzangu kwa sababu chama chetu cha UDA kimekuwa kimefifia kidogo, na nimeona tumeanza kutangaza interim offices. At least hiyo itatuwezesha kutembea mashinani. Tunapokuwa hapa tumekuwa hatuna mwelekeo, hatujui tunaenda wapi. Functions chama zingine wanatembeanga na watu wao, watu wetu wamekaa tu wametapakaa. Hata tumeona wengine wamechotwa wameenda kwa chama mgeni kwa sababu wanasema UDA haina mwelekeo. So natumai wale wenye tumewapatia hizo jukumu wako tayari kutembea na sisi, waendelee kuuza sera za UDA. Hata wale watu walikuwa wamekufa moyo na chama cha UDA warudishe roho zao kwa UDA, tutembee pamoja, tufanye kazi. Ametangazwa kama chairman na nina hakika atafanya kazi.
Sisi kama chama cha UDA, wacha niongee kama Western kwa jumla because we are a family. Sisi tunahisi ndio hakuna kiongozi ambaye ako perfect, labda SG, former SG. Sisi kama Western tunamjua yeye ndio bado SG, na chama hatua ambayo imechukua ya kumchukua Omar Hassan, sisi tungehisi na tungesema kama walikuwa nahisi Malala hatoshi, hiyo kiti ingerudi Western, hiyo kiti haingetutoka because tuko na wanachama ambaye wanaweza kuwa SGs in Western. So sisi tunasema kwa heshima kuu, chama headquarters ya party lazima itaangalia hiyo maneno, na sisi tutazidi kusukuma kwa sababu hiyo kiti ilikuwa yetu. Mmeona venye Central imekuwa wakati ya cabinet shuffles na wenye wamerudishwa. Deputy President ali make sure watu wake Central imerudi kwa positions na zile numbers zenye walikuwa nazo. Sasa sisi pia hapa tunaambia President na Mbarire chair lady, sisi we want that SG seat back, na tutasukuma because Western owns that seat.
Kuja kwa sababu tumeona upepetefu katika uongozi wa UDA katika kaunti yetu, na wakati mwingi haturidhiki na mambo mengi ambayo inaendelea katika chama chetu. Na chama cha UDA last time before election tulikuwa na umaarufu 70% katika kaunti hii, lakini kwa sasa tukifanya opinion poll utakuta tumepungua kwa pakubwa zaidi, na hii imechangiwa zaidi na kukosa viongozi wale wako na moyo ya UDA. Na ndiposa sisi tumeketi na tukaona, kwa sababu sisi bado ni wanachama wa UDA, tungependa chama yetu irudishe umaarufu ile ilikuweko, na hata ikiwezekana tuongeze from 70% to 90%. Na sisi vile tumekaa hapa ni watu wale wa kujitolea katika chama cha UDA, na tumeketi na tukaona katika sub county zetu 9 kwa kweli uwakilishi imekuwa ikiregea regea, na sasa tumekuja sisi kama wana UDA tujaribu tutengeneze ofisi ambayo itatusimamia kabla tufanye uchaguzi. Sasa kwa leo yale tunafanya ni kutangaza nani atatusimamia kama interim chair hadi uchaguzi itakapopangwa, kwa sababu kwa saizi tumeelewa kulingana na hali ya nchi vile ilivyo, hatuwezi tukafanya uchaguzi kwa saizi, na sisi naye tukasema hatuwezi kaa kama mayatima katika boma letu la UDA, na ndiposa tukasema tutafute baba ambaye atashikilia kwa muda mfupi.
Leo hii tumekutana mara ya pili katika ofisi ya UDA Bungoma County. Na sisi vile tuko hapa, tuko na wawakilishi kutoka Bumula, wawakilishi kutoka Kanduyi, wawakilishi wetu kutoka Kimilili, wawakilishi wetu kutoka Sirisia. Kwa hivyo tuko hapa constituency 5 na tuko na uamuzi kama chama cha UDA ya kufanya siku ya leo. Na jinsi tulivyowaambia, hii chama ya UDA lazima isimame na isonge mbele. Na tutarudia bila fulani, sisi tutasonga mbele.
Kwa vile katiba imetupea haki kwamba lazima chama ifanye uchaguzi na iendelee mbele. Siku ya leo sisi tumekusanyika hapa kupea mwelekeo mwingine tena kwa hatua ambayo tumefanya wiki iliyopita. So kwa hivyo sisi hatuna ubaya na mtu yeyote yule atakaye kubali kufanya na chama cha UDA akaweza akuje na tutembee pamoja. Na hii timu tunatengeneza ni timu ya interim. Sio tumechagua viongozi ndio watatuwakilisha, ni interim team, kwa maana tumekuwa na uhasama hapa na pale, na tumeambiwa kwamba tunapokuwa na interim itatusaidia tupange mipango ya chama.
Sema jina bana. Sema jina.